Leo tunajifunza juu ya joka lenye madhara. Hebu sema joka lenye madhara. Naona uongei ulikotoka, naona wamekufunga kichawi huko. Sema joka lenye madhara. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao pakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Kikawaida tunajua mbinguni ni patakatifu, lakini vita ilitokea huko. Naomba nitazame mimi, kwa maana kwamba mahala popote panaweza pakatokea ubaya. Hii ni natural. Itazame na unielewe. Ubaya ukitokea usikushangaze. Hii ndiyo asili ilivyo. Ubaya ulitokea mbinguni, na sisi tunasema tunaenda mbinguni. Naomba nitazame. Usishangae ya kwamba tunaweza tukafika mbinguni, tukiwa mbinguni wewe ukaanguka. Ulishafika lakini ukaanguka bado. Maana hata shetani alianguka akiwa wapi? Shika mkono jirani yako, mwambie chukua tahadhari, chukua tahadhari. Mtikise. Mwambie chukua tahadhari sana. Kufika mbinguni sio mwisho wa ubaya, inategemea maumbile yako wewe ya ndani, umeumbwaje. Hey, mchumba amenigeuka, nasikia moyo unatoka, moyo unaenda. Ndivyo walivyo, wanabadilika ghafla. Hawa ndivyo walivyo, ndivyo watu, ndivyo asili ilivyo. Kwa uwe na moyo mkuu. Inua mikono juu, toa sauti ya kimungu, sema Baba, nipe moyo mkuu. Mambo yakibadilika na mimi nisizirai, nipe kusimama imara kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka makofi ya kishindo kwa Yesu Kristo. Sema amen. Kabla sijajua nilikuwa mchungaji, nilikuwa waumini wakinibadilika naumia kweli, nataka kupasuka. Baadaye Mungu akanifundisha, wewe chukulia poa. Hata mimi mbinguni walinigeuka. Unajua wakati shetani alianguka na malaika walifanya nini? Walienda wakawa mapepo. Shika mkono jirani yako, mwambie wakiharibika acha waharibike. Wewe endelea kuwa wewe, sio waharibike na wewe uharibikiwe. Mwambie chukulia kawaida. Muulize unaelewa uelewi? Hapo nimeshakupa somo. Ungekuwa mtu mzuri wa Mungu alipongeza kabisa, maana hapo nimekusaidia. Natural, asili ya vitu vinaharibika, vinabadilika. Sasa shetani alikuwa Lucifer, akawa joka. Yaani alikuwa malaika mkuu. Nani? Hutaki kuongea wewe, waliokuroga walichukua mdomo wako. Akabadilika akawa nani? Akawa joka. Ndugu, si ulikuwa Lucifer wewe, kiongozi wa sifa mbinguni, umekuwaje leo ukawa joka? Mimi ni joka. Nimebadilika. Toa sauti yako, sema amen. Nyoka akamdanganya mwanamke, akamwambia hamtakufa, mtakuwa kama Mungu. Maana Mungu anajua huyu ni joka mbaya, joka wenye madhara, lakini ni joka, ana sumu ya uongo, anadanganya. Asubuhi ya leo kila uongo aliyoweka kichwani mwako na ung'oa kwa jina la Yesu hai. Huo uongo utoke. Mtu mmoja mwenye Yesu apige kelele aseme amen. Watu wengi vichwa vyao vimejaa nini? Mbona useme? Inua mkono juu. Mkono mmoja tu. Weka juu ya kichwa cha jirani yako. Mwambie uongo uliojaa humu wote na ung'oa leo kwa jina la Yesu. Sasa shida mkono wako ni mfupi, haufiki kwa kichwa yake. Hello.
Sema shetani ni muongo, tena baba wa uongo, tena na mbegu za kutunga mimba za uongo. Inua mikono juu. Mbona mikono yako haitoki? Imelemewa na nini? Sema kwa damu ya Yesu, kila uongo wa shetani uyeyuke. Wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni wakutamanika. Si kila unachokiona wewe kinafaa. Unaweza kuona kinatamanika lakini ni sumu. Sinaongea na watu hapa? Na watu wengi wameharibikiwa kwa sababu wanaona halafu wanatamani. Halo? Rangi inadanganya. Nimesemaje? Na watu wakitaka kuficha ubaya wanaweka rangi nzuri ili wafiche yaliyoko ndani. Nakuta ni kaburi, nje limepakwa chokaa nzuri. Hapo wameandika marehemu alikuwa mtu mwema. Alizaliwa mwaka 1800 akafa mwaka 1900, alikuwa mwema. Hapo wamepiga vigae juu, lakini ndani kuna mifupa. Uwe makini. Sinaongea na watu hapa. Unavyoviona vitu sivyo vilivyo. Unavyoviona vitu sivyo vilivyo. Kuna zaidi ya unachokiona. Ngoja tuangalie huyu joka mwenye madhara. Tunaona joka mwenye madhara kwanza ameleta madhara katika bustani ya Eden. Adamu Bwana alikuwa ameumbwa kwa mfumo wa moto. Mwili wa Adamu ulikuwa mfumo wa moto. Usingeshika magonjwa. Mnaokunywa pombe mpo? Mimi najua wanywa pombe hapa wananisikiliza. Ukija kanisani ni mtakatifu. Una lugha, unajua mwanadamu ana lugha mbalimbali. Kuna lugha ya kanisani, kuna lugha ya nyumbani. Yaani unavyoongea kanisani na nyumbani vitu hivi. Hapo kuna lugha ya kazini. Na kila sehemu ina sura yake. Ukiwa kanisani una sura ya kanisani. Yaani kanisani una sura ya malaika. Mpole, mnyenyekevu, mwema kanisani. Nyumbani unabadilika. Unaanza kusala kiasi fulani. Nyumbani. Yaani sauti yako ya kanisani na ya nyumbani hizo. Ungekuwa nyumbani unaongea ile sauti ya kanisani, mume wako angekuwa anatulia nyumbani. Unavyomsalimia mchungaji sivyo unavyoongea na mume wako. Kwa mchungaji mwema, baba mchungaji, amen, amen. Ngoja ufike mbele ya mwanaume, wewe sitaki. Mmeshakuwa wawili sasa. Shika mkono jirani yako. Mwambie hii sura ulionayo kanisani iwe hii hii nyumbani na iwe hii hii kazini. Unabadilika, unakuwa kama kinyonga. Hebu sema kinyonga. Kinyonga akifika kwenye njano unakuwa njano. Akifika kwenye nyeusi. Sasa watu wengi siku hizi ni kama kinyonga. Sasa hapa katika Kumbukumbu tunaambiwa nini? Mvinyo yao ni sumu ya majoka. Shetani kama joka alishaenda akaweka sumu ndani ya mvinyo, sumu ndani ya bia, sumu ndani ya wanzuki, sumu ndani ya pombe. Ndani ya pombe kuna sumu, na hiyo sumu ni sumu ya joka. Toa sauti, sema sumu ya joka. Sema kuna nguo za kanisani. Unajua siku hizi mimi nashangaa, kuna nguo za kanisani, kuna nguo za mtaani, kuna nguo za kwenye sherehe. Ukija kanisani unavaa hii ndefu inaitwa nini? Gauni, si ndio? Imefunika mpaka kisigino. Tunasema kweli jamani, mtakatifu huyu dada jamani, kwa kweli ni mtoto mzuri. Ukikutana na koroboi umevanisha suruali imebana tako, umeshangaa. Unatembea kama ndio huyu tulikuwa naye kwenye ibada. What's wrong? Ina maana Mungu yuko kanisani, mtaani hayuko. Sasa kule barabarani umebana suruali ile ambayo kuivaa mpaka ukulalie mgongo, unainua miguu juu, unavuta mpaka jasho. Sasa tukikutana mimi nikikuona nashangaa, ndio huyu mshirika wangu kweli? Mbona miguu imekuwa myembamba zaidi?
Kuna nguo ya kanisani na kule mtaani. Halafu kuna nguo ya kwenye sherehe za harusi. Wakienda kwenye sherehe za harusi sasa siku hizi hizo suruali wanaweka kando. Zinavaliwa sasa nguo zingine kafupi kako huku. Unahesabu kabisa. Niendelee kuongea au niishie tu hapo? Mnapenda ubuyu. Halo. Unajua wakina mama au useme wadada wakifikisha umri fulani wanatokewa na mistari fulani hapa. Si ndio? Inachana chana inachana. Unaweza kuhesabu 1 2 3 4 5. Kwa anavaa nguo ziko huku, unaanza kuhesabu mistari, mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu, mstari wa nne. Halafu akienda kukaa sasa anaanza kujifunika kiganja. Sasa kiganja kinaweza kufunika mwili. Unataka nini? Mimi sidhani kama mwanaume mwema ataletwa na sketi fupi au nguo ambayo imekubana sana. Kama atatokea mtu na kuoa kwa sababu kwa umebanisha nguo, hamtaishi. Kwa sababu hakuwa anataka wewe, unajua kuoa au kuolewa. Kuolewa au kuoa au kuolewa niseme, hakuletwi na namna ulivyovaa mtaani. Kunaletwa na namna mtu anavyokuchukulia anapokuona. Unajua mtu anapokuona anakupiga picha, anaingiza kichwani, anaisafisha, anajiuliza anapovaa nguo iliyobana matako analenga nini? Huyu ni kahaba. Hata kuoa, kwa sababu analeta tafsiri mbaya. Nendo angalia wasichana wengi wenye sura nzuri hawaolewi. Lakini kadada fulani kenye sura mbovu mbovu imekaa kichaka kichakani ndio kanapata mume kanaolewa. Kwa sababu ziko sababu. Kuna namna wewe unavyojitangaza sije kuwa sawa sawa. Watu wana akili baba. Watu wanapiga picha, watu wamefikiria. Usidhani wewe utapata mwanaume atakaye kupenda kwa sababu ya mavazi ya ovyo. Unajiulia soko lako wewe mwenyewe. Vaa vizuri, tembea vizuri. Mungu akileta mume atakuona huyu dada akuvaa vizuri anafaa kwa nyumba. Kama kuna mtu ana akili aseme amen. Ila hapo najua najitafutia maadui wengi, wengi watanichukia. Hapana wapi, ninyi ndio mnafundisha mimi kuvaa vibaya, mnanunulia nguo fupi. Nyewe wamama mnao kelele, amina, ndio mnanunulia watoto wenu nguo fupi na mnawavalisha. Mnawatoboa masikio mara tano sikio moja nyewe wanawake. Siwezi kuwasamehe wala kuwahurumia, lazima niwaseme. Wanawake ndio maana ninyi shetani aliwawekea sumu. Yaani nyie ni vinyonga. Kwenye ibada mnasema amina, nyumbani mvisha mtoto suruali, nyumbani mvisha mtoto sketi fupi. Tukueleweje? Ni wote. Ni wote. Yaani hiyo ni wote. Mchungaji ni mbaya.